Na tukiendelea katika taarifa zetu maeneo ya pwani ni kwamba mradi wa ujenzi wa barabara ya Malindi kuelekea Mtangani katika kaunti ya Kilifi ambao ulisitishwa kutokana na utata wa zabuni iliyotolewa hatimaye umeanza tena. Mradi huo uliofadhiliwa na Benki ya Dunia ulisitishwa kwa miezi 2. Gharama ya ujenzi wa barabara hiyo ni shilingi milioni 67.
Kulingana na baadhi ya wakazi hapa, ujenzi wa barabara eneo hilo utainua taswira ya mji huo, ikizingatiwa eneo hilo limekuwa na barabara mbovu hapo awali, kama anavyofichua Jamali Hassan, mkazi wa Malindi.
Huu ni mradi ambao mradi mkubwa sana. Hii ni Shela imeinuka kwa hunu mradi, kwa sababu kama si mradi kama hunu ingekuwa haivutii watalii wa ndani ya nchi. Hakuna jambo ambalo linainua mji mnakuza mji kama barabara.
Akizungumza baada ya kuzuru ujenzi wa barabara hiyo iliyozua utata, gavana wa Kilifi Amason Kingi ameshikiliwa kwa barabara hiyo ambayo ilisimama kwa takriban miezi 2 sasa inatarajiwa kuwa tayari katika kipindi cha majuma 2 yajayo.
Hivi juzi koti ilitupilia mbali ile agizo la kwamba tusimame, japo kesi inaendelea, lakini lile agizo la kwamba tusimame tusiendelee na kazi, lile agizo sasa limetolewa. Kwa hivyo tuna nafasi ya kumaliza ile barabara.
Kulingana na gavana huyo, takriban shilingi milioni 200 zimetumika katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Barabara kutoka Barclays Bank mpaka Mtangani umetugharimu takriban milioni 67. Kile kipande ambacho kimeanza sehemu ya BP pale kuja mpaka kujumuika na barabara ya kuelekea Salagate kimetugharimu milioni 50.
Clients were unhappy with that and they wondered why there was a change, because we all know that because of the terrain that we have here, bitumen roads do not last. We know that on the other hand, cabro finished roads are much more stable and they last longer.
Lakini inaonekana katika mazungumzo yetu na wale wanahusika, hii barabara bado wanataka kuifanya imalizike kwa lami, ambayo si sawa kwa jiji letu hili la Malindi, kama tunataka tuliendeleze liwe jiji bora. Kwa hivyo baada ya kuwa hakupenda kusikiliza mawaidha yetu, tumeamua kwenda kotini kusimamisha huo ujenzi wa barabara ili ifanye kwa njia bora, si kwa manufaa yetu sisi leo, bali kwa vizazi vijavyo kesho kutwa.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripoti ya runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.